TV Updates.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya meli Tanzania TASHICO ndugu Eric Benedict Hamis amefanya kikao cha kwanza na wafanyakazi siku chache tu baada ya kampuni kubadili chapa na jina la kampuni hiyo. Katika maelezo yake amerejea sababu kuu ya kubadilisha jina huku akiwataka wafanyakazi kuendana na mabadiliko hayo. Ni kikao cha kila robo ya mwaka kuangazia malengo waliojiwekea na kukubaliana na kuhakiki yale walioafikiana kwa muda huo.
Kikao hiki ni moja ya vikao vya kawaida nilivyopanga kufanya kila mwaka. Angalau nilipanga nifanye mara 4 kwa mwaka, lakini naona mwaka huu tumefanya viwili tu. Lakini lengo la kikao hiki ni kufanya tathmini ya pamoja juu ya mipango tuliyojiwekea na utekelezaji wake, na tuangalie pia changamoto tulizokuwa nazo, kutafutia utatuzi, lakini pia kupata maoni ya watumishi wote namna ya ambavyo tunaweza tukapanga zaidi tukafanikiwa kutatua hizo changamoto pamoja. Ndugu wafanyakazi wenzangu, naomba niseme yafuatayo. Taasisi yetu imebadilisha jina na sasa tunaitwa Kampuni ya Meli Tanzania, ama kwa kilugha ya nje Tanzania Shipping Company Limited, ama kwa kifupi TASHICO. Na tuna sababu nyingi za kufanya hivyo, lakini moja ya sababu ya kubadilisha jina ambayo ninaizungumza mara kwa mara ni jina ambalo tulikuwa nalo awali lilikuwa aliakisi shughuli tunazozifanya. Sisi tunafanya shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya maji kwa kutumia meli zetu. Sasa hivi tuko kwenye maziwa makuu, lakini dira ni kwenda mpaka bahari ya Hindi. Sasa tulipokuwa tunaitwa Kampuni ya Huduma za Meli, yaani ilikuwa inaonekana kama sisi ni kama caterers, yaani tunatoa huduma kwenye meli, labda tunatoa vyakula au tunatoa mafuta kwenye meli. Lakini ukimwambia mtu Kampuni ya Meli Tanzania, najua mna meli. Lakini ukimwambia Tanzania Shipping Company Limited, najua mnafanya shipping.
Katika kikao hicho amezungumzia tathmini ya maendeleo ya kampuni, suala la ongezeko la wafanyakazi wapya kwa maana ya kuzalisha ajira ukilinganisha na mwaka 2016 ambapo alikuta taasisi hii ikiwa na wafanyakazi wasiozidi 92.
Wakati nafika hapa 2016 tulikuwa wafanyakazi nadhani 92. Kwa mwaka 2023/24 jumla ya watumishi walioajiriwa ni 92 wapya, na hivyo kufanya idadi ya watumishi wote wa Kampuni ya Meli Tanzania kufikia 235.
Pamoja na ongezeko hili,
Lakini pamoja na ongezeko hilo, upo uhaba mkubwa wa maafisa wa meli hasa kwa madaraja ya juu, lakini management inachukua hatua mbalimbali.
Kiongozi na watu wake hapa anazungumzia suala la maslahi yanayowagusa na stahiki muhimu katika kada hii ya ubaharia, lakini pia kwa wafanyakazi wote kwa ujumla wake.
Kampuni inaendelea kutoa motisha kwa wafanyakazi kama ifuatavyo: kulipa masaa ya ziada kwa watumishi, lakini pia kulipa posho za siku kwa ship crew kwa meli zinazofanya kazi.
Katika mafunzo, wafanyakazi 9 wamenufaika kwa udhamini wa kampuni na wadau.
Kwa mwaka wa fedha 2023/24 jumla ya watumishi 9 walipata udhamini katika vyuo mbalimbali vya Tanzania kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu katika fani za ubaharia, uhasibu, sheria, usimamizi wa rasilimali watu, ununuzi na ugavi, ikiwemo kozi za umahiri. Tutaendelea kuwatafuta wafadhili kama nilivyosema, wa ndani na nje ya nchi ili tuweze kugharimia. Na narudia, hakuna mtumishi yoyote atakayeachwa kwenye programu ya mafunzo.
Ni nafasi ya kusikiliza mawazo na maoni ya wafanyakazi.
Kama ulivyosema kiongozi, tunatakiwa akili zetu tuzijenge katika hali ya biashara.
Kungekuwa na utaratibu wa kupata sea time za meli za nje. Hii ingetusaidia kuweza kufanya oro ambayo itatusaidia kupata COC ambazo ni unlimited.
Kuna msemo mmoja unasema kwamba ukibebwa jibebe. Kwa maana ya kwamba ukiona mtu ana nia fulani ya kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi na wewe una haki ya kubadilika na pia una haki ya kushukuru Mungu.
Nje ya meli, Injini ya kampuni hii ni masoko na uhusiano.
Tupo kwenye kipindi cha peak, tuna peak mbili. Hii ni high peak ambayo inaanza wiki ya mwisho ya Novemba na inakwisha wiki ya tatu ya Januari. Tuna peak ya pili ni ile peak ya Aprili, wakati wa Pasaka pale. Malengo yetu ya 2 or double digit yako pale pale na hatuyabadili, na panapo majaliwa kikao kijacho tutakuja hapa na tutaelezana tumefikia double digit. Nakushukuru.
Akifunga kikao hicho, akatoa nafasi kwa mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi kusema neno sambamba na mkurugenzi wa huduma za kitaasisi.
Mheshimiwa MD, nakushukuru sana. Hakuna kitu kilichokuwa kinaninyima usingizi kama incentive scheme. Tumeipambania zaidi ya mwaka na kitu. Nikupongeze sana na tuombe tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kuitendea haki hiyo skimu.
Bahati mbaya tumekuwa na historia mbaya huko nyuma kwamba taasisi yetu kwanza haifanyi vizuri kwenye mapato, lakini hata yale mapato kidogo yalikuwa yanaonekana yanavuja kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa hivi kutokana na mifumo ilivyo sasa hivi, angalau tunaaminika sasa kwamba mapato tunayoyakusanya ni sahihi na yanarudi kwenye taasisi.
Naam, nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya kampuni ya meli Tanzania TASHICO jijini Mwanza. Mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV.